Sont les Wazalendo? Ce sont des patriotes, des civils au départ, des gens qui ont décidé de défendre corps et âme les intérêts de leur communauté. Parce que, en son temps, ils n'avaient pas confiance en l'armée, ils ne pensaient pas que l'armée était capable de les protéger. Donc ils ont pris leur courage à deux mains et se sont engagés dans ce combat. C'est même héroïque. Là où les FARDC peuvent les soutenir, s'ils sont dans leur giron, l'ordre est donné pour que celles-ci les soutiennent. Mais je ne m'en cache pas, parce que ce n'est pas un crime qu'ils commettent. Ils défendent leur patrie, et avec raison et courage. Mais pas ce sont des héros, pas des criminels comme le M23 et les RDF du Rwanda.
Amani TV Media.
Amani TV Media.
Taarifa za Mbogo unazozitafuta za Mboko hapo, taarifa zenyewe hizo.
Leo ni
Kujua kisi ilikuwa nanyoroka vile na kilalo nyoroka.
lundi leo. Mboko jana ma 22h, c'était dimanche.
Ndio nyumbani
22h lisasi zililia za mingi sana, bo zikasikilikana mpaka kunivua Kabumbe, bo bakajisikia zinamalizika hapa leo lundi na 7h du matin.
sawa, kutoka Baraka Baraka sawa, labda nyuma
Kulikamatika batu ya M23 na maordinateur pombele. Kwanza benye baliwahi kukamatika balikuwa mu réunion, c'était 12 personnes bakamatika na bazalendo. Wazalendo wakati balibabamba bakababeba mpaka ku ofisa ya la police, bakafungwa pale balale pale.
mie
Mbo wakati wazalendo walikuwa ku rejoindre kubangalia sasa pour que babapitishe kwa interrogatoire,
ningali kwanza hapa na kinga pumzike kwanza kidogo hapa kidogo,
bakakutanisha chef de secteur alisha bafungulisha.
na Burundi viko sawa,
Bo pale kwa kuwa tiraillement entre wazalendo et chef de secteur.
ya asubuhi ilikuwa leo saa zingine
Bo chef de secteur akafaa meeting ouvertement, yeye akasema hata ikala na wazalendo mumungine moya, wazalendo biko bachafu na biko basemeur de désordre, atafanya nguvu aite FARDC ikale Mboko pour que aikale na FARDC bagepart.
Akose niangalie yeye akose hata ya mapema
Bo après tout ile dossier ile ikakuwa tu iko en cours.
niko Kenya.
Jana tena dimanche sasa njo balikamata bengine biko na maordinateur na biko na pana mainformation na yeye chef de secteur. Njo sasa ile 22h risasi lilia mpaka leo lundi na 7h njo inapunguka.
Mami anafikaka
Mbo njo
bwana yake sinjo yale yale
general alipana ordre, general wa alipana ordre mzee Yakutumba basi huo ule bwana me atoke mu secteur basimuonake tena pale Mboko, ye chef de secteur.
bwana yake
Leo lundi akilala sema afanye bras de fer na bazalendo, mtasikia amesafirishwa.
ndio na kumoya
Peut-être unaweza sikia masasi lilia Mboko, unajiuliza ilikuwa ya nini? C'est ça l'information.
Taarifa za Mbogo unazozitafuta za Mboko hapo, taarifa zenyewe hizo. Lakini kitu tutajua, huyu mzee William Amuri Yakutumba pamoja na vikosi vingine vya wazalendo tumeshawazoea. Kila mtu ambaye anawekwa na serikali kama vile chef de secteur wala wa chef wengine, anapotoa meeting yake ni lazima ampande William Amuri Yakutumba mkichwa. Na hili kwa sisi raia ambao tunamshukuru Yakutumba kwa kazi ambayo anayoifanya, sio vizuri jamani, sio vizuri. Hojo hizo naziweka hapo juu, msikie huyo jamaa jinsi anavyoongea, kisa na mkasa cha masasi kupigwa hapo Mboko. Ndivyo havyo, muyasikie kisha muyafanyizie analizi. Jamani, tuko wapi?
Mtu ya kutumba, kila mtu ya kutumba, yeyote anayejileta na vyake mpanda ya kutumba mkichwa sio vizuri. Msikilize tena hapo sasa. Na ndicho kisa cha masasi pale Mboko. Hadi hapa usubuhi hivi siku ya kwanza hii risasi zinangoroma. Sasa huyo chef de secteur aliyofanya hiyo meeting hayuko tena pale, raia ndio inabaki sasa na mawewe. Ndo habari hiyo ndugu yangu, kama una uwezo wa kufanya lolote kuhusu hayo basi unaweza ukasema.
Amani TV Media.
Amani TV Media.